Waliokufa wametambuliwa kuwa ni Juliana daughter of Robert Albert, huyu ana umri wa miaka 31, ni mkazi wa Kungwi, na Mateso Athanas Elnodi, yeye ana umri wa miaka 35, ni mkazi wa Kungwi katika kijiji hicho ambacho nimekitaja, na wote hao walikuwa katika nyumba moja usiku wa manane wakiwa wanaangalia television. Wataalamu wanaeleza upo uhusiano kati ya radi pamoja na umeme huu wa kawaida, kwa maana kwamba radi nao ni mfumo wa umeme wa asili. Sasa vinapokutana na umeme huu ambao tunatumia majumbani, upo uhusiano ambao unaweza ukaleta madhara, na kama sehemu haina vikinga radi, basi madhara kama haya yanaweza yakatokea, hasa kipindi hiki cha mvua hizi zinazoendelea kunyesha za vuli. Mvua hizi zinapokuwa zinaanza kunyesha na zinapokuwa zinaambatana na radi, basi hivi vyombo ambavyo vina asili ya umeme na kama hatuna vikinga umeme kwenye maeneo yetu, na shauri kwamba wavizime kusudi waweze kuwa salama, lakini vinginevyo wanaweza kukumbana na madhara kama haya.